And that's going to help us as Christians,
ni watu kufundishwa Biblia.
is for people to be taught the Word of God.
Moja ya title za Yesu
One of the titles that Jesus has, he was called a teacher.
alikuwa anaitwa mwalimu. Haleluya.
Hallelujah.
Yesu alipokuwa anafundisha
When Jesus was teaching,
utaona raha.
you would be happy.
Kwa hiyo moja ya kitu kikubwa sana ambacho kizazi hichi hakitaki na kimechanganyikiwa ni watu kufundishwa Biblia, yaani washirika wafundishwe Biblia waelewe.
So one of the things that this generation does not like is to be taught the Word of God and to understand it.
Tuko kwenye msimu wa Pasaka.
We are in the Easter season.
Muulize Mkristo Pasaka ni nini?
Ask a Christian, what is Easter?
Hatakwambia.
They will not be able to tell you.
Haleluya. Ndio maana nilianza kufunza Pasaka ni nini,
Hallelujah. That's why I started teaching what is Easter,
nikaja kuunganisha na siku ya Jumapili.
and I connected that with Sunday.
Na leo naendeleza somo hilo hilo.
And today I'm continuing with the same subject.
Alafu wiki ijayo nitakuonyesha vitu vya ajabu sana vilivyotokea kwenye kifo cha Yesu,
So next week, I'll tell you the strange things that happen on the death of Jesus that many people are not aware of.
ambavyo unajua watu wengi hawajui. Watu wanajua Yesu alikufa na akafufuka.
People just know that Jesus died and he rose.
Lakini pale kwenye mateso ya Yesu,
But where Jesus was being crucified,
wakati Yesu amepelekwa kwa Pilato
when Jesus was taken to Pilate,
mpaka kupelekwa msalabani,
until he was taken to the cross,
kuna mambo yalitokea pale ambayo nikikwambia next week utashangaa na ya ajabu.
there are things that happen during that time, and when I tell you, you'll be surprised.
Na yale mambo ni ya value sana,
And those things, they are very valuable things.
na ile ndio Pasaka.
And that is Easter.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa last week nilikuambia Pasaka ilikuwepo hata kabla Yesu hajazaliwa.
Now, last week, I told you that Easter was there even before Jesus was born.
Pasaka tunaosherehekea sisi leo next week
The Easter that you are celebrating next week
sio Pasaka ambayo Waisraeli wanasherehekea,
is not the same Easter that the Israelites are celebrating, but the name is the same.
lakini jina ni moja. Sasa kwa nini jina liwe moja alafu matukio yawe tofauti?
Why would it be the same name but be different environment, different circumstances?
Ndio maana ya watu kufundishwa wajue Biblia. Okay. Jambo lingine la pili, Pasaka
Another thing, Easter,
nilikuambia ilianza Misri,
I told you that it started in Egypt.
wakati Mungu ameua mzaliwa wa kwanza wa watoto wa Misri, pale ndio Pasaka ilianzia.
When God killed the firstborn of the Egyptians, that's when Easter started.
Nikakwambia Pasaka ya Misri,
I told you the Easter or Passover in Egypt,
wana wa Israeli walikuwa wanakumbuka vile ambavyo Mungu aliwatoa kwenye nchi ile na kuwaleta katika nchi ya ahadi. Sasa ile Mungu kuua mzaliwa wa kwanza wa Misri, Mungu aliwaambia kile kitendo uendelee kufanya kila kila wakati.
I told you that they were celebrating when God took them from the Egyptian captivity to the promised land. And God told them to keep on practicing the same act every year.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo kulikuwa na sikukuu tatu kubwa. Sikukuu ya Pasaka walikuwa wanakumbuka venye Mungu amewatoa Misri kuwaleta Kanaani.
So they were remembering, they were celebrating three things. They were celebrating when God took them from Egypt. That's the Passover.
Na ile sikukuu ilikuwa inaanza Friday,
And that celebration starts on a Friday.
wanamalizia Sunday.
And they're finishing it on Sunday.
Haleluya.
Hallelujah.
Walikuwa washerekee Yesu kufa kwa sababu Yesu alikuwa hajazaliwa. Walikuwa wanasherekea venye Mungu aliwatoa wapi? Misri.
They were not celebrating the death of Jesus, but they were celebrating when God took them from Egypt.
Upentekoste ulikuwa haupo.
The Pentecost was not there.
Yesu alikuwa hajaja.
Jesus still was not there yet.
Roman Catholic ilikuwa haijakuwepo.
There was no Roman Catholic then.
Kulikuwa hakuna neno kanisa.
There was no word that called church.
Mungu alikuwa anafanya kazi Na taifa la Israeli peke yake.
God was only working with the nation of Israel, that's all.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo wakatoka kule Misri,
So they left Egypt.
wana wa Israeli wakafika Kanaani,
So they entered the Canaan.
wakaendelea na hiyo sherehe ya Pasaka.
They continue celebrating the Passover.
Mnasoma kwenye Biblia
So we read this in the Bible.
inasema ikawa wakati wa Pasaka, Yesu akaenda kwenye sherehe, ilikuwa ni Pasaka yao wa Israeli.
You can read in the Bible that it says it was Passover time and Jesus was going over there.
Sasa kilichotokea ni hichi.
Now, what happened was this.
Ile Friday ambayo walikuwa wanasherehekea Pasaka ndio Friday pia Yesu aliuawa.
The same day they were celebrating the Passover, it's the same day that Jesus died on the cross.
Kwa hiyo zile tarehe ziliingiliana.
So we can see that these 2 days merged.
Yesu akafa Friday,
Jesus died on Friday.
the same same Friday,
And on that Friday,
alafu Yesu akafufuka Sunday.
and Jesus rose again on Sunday.
Ndio sasa ndio maana sisi
That's why us,
next week
next Sunday, next week, on a Friday,
Friday tutaanza kusherehekea Pasaka, sio ile ya wenyewe, sio ya wana wa Israeli kutoka Misri. Sisi tunasherehekea Pasaka ya Yesu alikufa the same same Friday na akafufuka Sunday.
so next Friday we are not going to, we are celebrating the Passover. But it's not the one that the Israelites celebrated. We are celebrating the death of Jesus.
Haleluya. Sasa ile Yesu kufufuka siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili,
Hallelujah. So the day that Jesus rose on Sunday,
ndio maana siku ya Jumapili
that's why on a Sunday,
inaitwa ni siku ya Bwana.
that's why Sunday is called the day of the Lord.
Ndio siku sisi wa Pentekoste tulipata ushindi.
Because that's the day us as Pentecost, we got our victory.
Yesu akafufuka, akashinda kifo na mauti.
Jesus rose again. He conquered death.
Yes, hiyo inatosha tu.
Yeah, he conquered death.
Ndio maana Jumapili kwa sisi
That's why on Sunday, us as Christians,
ni siku kubwa.
it is a big day.
Sio siku ya kuabudu Mungu jua.
It's not the day to celebrate God the Son.
Ni siku tunakuja kanisani kusherekea ushindi tuliopata wa Yesu kufa Ijumaa ile ya Pasaka na kufufuka Jumapili. Kwetu sisi ni siku yetu ya ushindi.
It's a day that we celebrate the death of Jesus and the resurrection of Jesus.
Pigie Bwana makofi.
And it's the day of victory for us.
Ndio maana nilianza kwenye Pasaka nikaunganisha na Jumapili, kwanza uone umuhimu wa siku hii.
That's why I started with the Passover and I connected with the Sunday so that you can see the importance of Sunday.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.